My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu, kwa ajili ya utukufu wako. Tuko mbele zako, watoto wako. Tunaomba useme nasi yale ambayo umekusudia kusema nasi kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya haki yako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Somo ambalo tunajifunza ni kwa habari ya uchumi, jinsi ambavyo tunaweza tukafanikiwa kwenye eneo la kiuchumi na kufika kwenye hatua ya kuwa matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo, na kuwa matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Na tukapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kushughulikia mfumo uliotengenezwa na uovu na matokeo mbalimbali yaliyotokezea kwa sababu ya dhambi. Na tukapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya kubadilisha mfumo wa kiuchumi ambao ulitengenezwa kwa sababu ama kwa njia ya uovu. Maana kitabu cha Mithali sura ya 5 ule mstari wa 22 utaona anasema ya kwamba maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa na kamba ya dhambi zake. Kwa hiyo kuna uovu na kuna dhambi. Na tukawa tunaongozwa na kitabu cha Yeremia sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa ngapi? Mstari wa 25, anaposema ya kwamba dhambi zenu zimezuia mema msiyapate, maovu yenu yamegeuza haya. Kwa hiyo dhambi inazuia, maovu yanageuza. Kwa tukapita kuangalia kwa habari ya uovu, tukapita kuangalia kwa habari ya uovu, ambao kwa habari hiyo ya uovu ya kwamba sio sisi tumefanya makosa, lakini makosa yalifanywa na wengine, na sisi tukajikuta ya kwamba tumeingizwa kwenye matatizo, lakini sisi sio chanzo chayo matatizo. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu hajanielewa, yani hivi. Mtoto wangu mmoja aliwahi kupata shida kwenye meno, na ile shida ya meno aliyoipata hakuipata kwa sababu ya yeye. Wakati mama yake alipokuwa mjamzito, kuna dawa ambazo madaktari walimpa. Mama kazitumia zile dawa. Zile dawa hazikumdhuru mama, lakini zikaja zikaleta madhara kwenye maisha ya mtoto aliyekuja kuzaliwa. Kwa hiyo akaja kazaliwa baadaye na meno yake yakawa yana shida kwa sababu ya madhara ambayo yeye sio chanzo cha madhara hayo au sababu hizo. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mfumo uliosababishwa na uovu, ni vitu ambavyo vilifanyika, vilitendwa na wengine, na sisi tukadhaliwa tukiwa tuna udhaifu fulani, ama tukiwa na matokeo ama madhara ya yale ambayo wale waliotangulia walifanya nini? Walifanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana, ama kwa tafsiri nyingine ni hivi, Wakati Mungu anamleta mtu atakayeleta ukombozi juu ya dunia, juu ya taifa fulani, juu ya watu wake, maandiko yanasema ya kwamba alipopita kwa Manoa alimweleza juu ya kwamba watapata mtoto, na kwa sababu yule mwanamke alikuwa tasa, ujumbe ulioletwa ya kwamba watapata mtoto wa kiume, na akapewa na baadhi ya vitu vya kufanya. Alipouliza mume wake, alipouliza kwa habari ya mtoto atakayezaliwa, aliuliza mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa jinsi gani? Na jambo la pili akauliza ya kwamba je, kazi yake ni nini? Malaika akamwambia ya kwamba mwambie ama jiadhari asije ama mwanamke huyo ama mama yake asije akanywa kileo, kwa sababu huyo atakayekuja ni mnadhiri. Mnadhiri tafsiri yake aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa hiyo yeye mtoto kama mtoto inaweza kawa asingelikunywa pombe, lakini Mungu anamwambia mama yake ya kwamba huyo mtoto yuko tumboni, nitamleta kwenye tumbo lako sawa, lakini jihadhari kwenye maisha yako usinywe pombe, kwa sababu ukinywa pombe utaleta madhara kwenye mfumo wa kesho wa huyo mtoto. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama mama na mpaka malaika anakuja kusema hivyo, inawezekana mke wa Manoa alikuwa anakunywa pombe. Tuko pamoja? Kwa la sivyo asingemwambia kwamba asinywe pombe. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hiyo Mungu alipoleta hivyo akamwambia kwamba asinywe pombe, kwa sababu ile pombe ambayo angelikunywa ingekuja kuleta madhara kwenye mfumo sio wa mama, kwenye mfumo wa mtoto atakayezaliwa. Na kwenye ule mfumo ambao wa mtoto atakaozaliwa ungekuja kuleta shida kwa ajili ya kusudi aliloitiwa duniani, ama ule unadhiri, kule kutengwa kwake kwa ajili ya kazi maalum ingeharibiwa, lakini isingeharibiwa kwa yeye kunywa pombe, ingeharibiwa kwa mama yake kunywa nini? Kunywa pombe. Kwa yule mtoto, mama angekunywa pombe, yule mtoto angezaliwa na udhaifu, au angezaliwa akiwa tayari mfumo wa maisha yake umeharibika kwa kiwango ambacho kinaweza kikasababisha asiweze kulitumikia lile shauri la Mungu, ama ile sababu ya yeye kuja juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa dunia. Kwa ndio maana tukashughulikia uovu ambao unasababishwa na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Wale ambao walikuwepo ile siku ya jana, tulijifunza juu ya uwezo wa damu ya mwana kondoo, jinsi ambavyo inaweza ikamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila taifa na vitu mbalimbali, na jinsi ambavyo tunaweza tukaitumia damu ya Kristo Yesu ikatupa kushinda kwenye vita vya kiuchumi. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze kidogo, alafu tutaingia kwenye ibada ambayo tunayo siku ya leo. Nizungumze kidogo alafu tutaingia kwenye ibada ambayo tunayo ile siku ya leo. Nilipozungumza ama ninapoizungumza juu ya damu ya Kristo, nilieleza juu ya damu iliyomwagika kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo ile sura ya ngapi? Ya 5. Maandiko yanapozungumza juu ya Mungu, jinsi ambavyo damu ya Yesu ilitumika kwa ajili ya kutununua. Na tukawa na maswali mengi, na moja kati ya maswali na moja kati ya swali ambalo nilikuuliza, kwa nini maandiko yaseme ya kwamba naye Mungu akatununulia kwa damu ya mwanae watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa? Itakuwaje Mungu akatununua ili hali Mungu ndiye aliyetuumba? Bwana Yesu atusaidie.
Itakuwaje? Labda nisome hivi, alafu itakusaidia kule mbeleni. Nisome hivi, alafu itakusaidia huko mbeleni. Angalia pale ile sura ya 5, anasema hivi ule mstari wa 9, anasema hivi. Umefika? Anasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila taifa, kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukamnunulia Mungu. Swali lilikuwa hapo, itakuwaje amnunulie Mungu wakati yeye ndiye aliyewaumba hao watu? Itakuwaje amnunulie Mungu ili hali yeye ndiye aliyeumba? Kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa yeye. Kwa hiyo mwanadamu alifanywa na Mungu aliye hai ambaye ni neno. Kwa hiyo wewe na mimi tulifanywa na Mungu. Kwa hiyo sisi ni product ya Mungu. Sasa kama ni product ya Mungu, sisi ni mali ya Mungu, itakuwaje tena Mungu Yesu atununue wakati yeye ndiye aliyetuumba? Maana yake ingelikuwa rahisi ya kwamba labda shetani ndio aliyetuumba sisi na Mungu anatutaka sisi. Yesu akaenda akatununua kutoka kwa shetani akatupeleka kwa nafsi yake ama kwa Mungu. Sasa itakuwaje tununuliwe ili hali yeye ndiye aliyetuumba? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hili ni swali ambalo ni muhimu na ambalo unapaswa kulitafakari, sio mara moja wala sio mara mbili. Unapaswa kulitafakari. Kwa nini Mungu akubali? Kwa nini maandiko yaseme ya kwamba naye akamnunulia Mungu watu wakati yeye ndio aliyewaumba hao watu? Ni sawa na mtu mmoja amenitumia message jana, amenipigia simu akaniambia, mtumishi, nina swali ambalo linanitesa. Mimi nimefunga ndoa, nimeolewa, nina mume wangu kabisa, tuko vizuri, lakini kila nikilala ninaota ya kwamba sijaolewa, ninataka kuolewa. Lakini mtumishi, ni miaka, sio tumeoana hata leo, tuna zaidi ya miaka mingi tuna watoto, lakini kwa nini naota ya kwamba sijaolewa na ndio ninaanza kuchumbiwa, hata ndoa haijafungwa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nikamjibu tu kirahisi, maana yake katika ulimwengu wa roho hajaolewa, ijapokuwa katika ulimwengu wa mwili ameolewa. Kuna uhalali ambao haupo kwake, ili hali kwenye ulimwengu wa mwili anao uhalali, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuna uhalali fulani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hujanielewa? Labda tukijifunza kwenye mfumo wa kindoa unaweza ukanielewa, lakini ni sawa na hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hosea, ukitaka kupata vitu vizuri soma kwenye kitabu cha Hosea. Hosea aliambiwa aende akamtoe mwanamke ambaye ni kahaba. Akaenda akamchukua yule mwanamke ambaye ni kahaba na akaishi naye kama mke, na mume wakaishi pamoja na wakazaa watoto. Baadaye yule mwanamke akawa ameondoka, akamwacha mume wake, akaondoka akaenda kuchukuliwa na watu wengine. Na kule ambapo amechukuliwa, maandiko yanazungumza ya kwamba baba akawaambia watoto wake, Mwambieni mama yenu ya kwamba yeye sio mke wangu, na aache mambo ya ukahaba wake na vitu vingi, akamweleza pale kwenye ile sura ya pili. Sasa sikiliza, wakati majira yanaenda, Mungu akaenda akamwambia Hosea, nenda ukamnunue mke aliyependwa na wanaume wengi. Sasa kumbuka ya kwamba ni nani? Ni mke wake. Alafu Mungu anasema nenda ukamnunue. Utamnunuaje tena wakati ni mke wako? Utamnunuaje tena wakati ni mume wako? Na akaenda akakuta anafanywa anapigwa mnada. Kwa hiyo akitamka pesa fulani na yeye anatamka hivyo ili kumrudisha tena. Maana yake, alafu Mungu anasema hivi, anasema hivi ya kwamba ndivyo ilivyo kwa wana wa Israeli, ya kwamba walikuwa ni wa kwangu lakini wakatoka kwangu, kwa hiyo wakaenda huko, na huko walipoenda wakaenda kujiuza nafsi zao. Kwa hiyo sasa ninaenda kuwanunua tena ili waje kuwa mali yangu tena. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo pale anapozungumza juu ya Mungu kumnunulia, Yesu kumnunulia tena Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila kitu, ni kwa sababu tuliuzwa. Amina. Kwa sababu tulifanya nini? Tuliuzwa. Na utakumbuka ya kwamba dunia nzima ilifanya nini? Iliuzwa. Wanyama nao walifanya nini? Waliuzwa. Ndege nao walifanya nini? Waliuzwa. Kila kitu kiliuzwa. Na nani aliuza? Nani aliuza? Nani aliuza? Adamu ndio aliuza. Kwa kule Adamu kumtii shetani na kumkataa Mungu kwa kusikiliza mke wake, akauza vyote ambavyo Mungu alikuwa amempa. Kwa hiyo vikaenda kwa uhalali kwenye mikono ya nani? Kwenye mikono ya shetani. Vikaenda kwa uhalali kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo shetani akawa ndiye miliki na ndiye mtawala. Kwa hiyo kwa sababu waliuzwa, Yesu ama Mungu akawa amepoteza haki ya kiutawala juu ya mfumo wa maisha ya mwanadamu. Na ndio maana nikasema ili kwamba angalau mwanadamu aliyefanywa na Mungu aishi tena kwenye dunia ambaye mtawala wake ni shetani, ili aweze kupata neema chini ya mtawala mwingine, haikuwezekana aweze akapata neema pasipo nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siri hii uijue. Naomba nizungumze tena taratibu kabisa. Taratibu, nisikilize. Nisikilize, inawezekana jana hukuwepo. Nisikilize vizuri. Maandiko yanazungumza hivi. Baada ya Adamu kufanya alivyofanya, ulimwengu wote na vyote vikawa chini ya utawala wa nani? Wa shetani. Sawa? Yesu alipokuja juu ya uso wa dunia alisema wazi, mkuu wa ulimwengu huu amefanya nini? Yuaja, na mimi sina kitu. Nani alikuwa ni mkuu wa ulimwengu? Nani alikuwa ni mkuu wa ulimwengu? Kwa hiyo shetani ndiye aliyokabidhiwa au alipewa ukuu wa nini? Wa ulimwengu. Kwa hiyo kama alikuwa amepewa ukuu wa ulimwengu, alikuwa anatawala nini? Alikuwa anatawala ulimwengu wote, vitu vyote, wanyama, ndege na kila kitu ambacho yamkini hata wewe sisi tunavihitaji kuishi navyo hapa, kuwa navyo hapa duniani. Alikuwa anavitawala nani? Shetani. Sasa nisikilize, alikuwa anatawala shetani. Na akiwa anatawala shetani, umewahi kujiuliza swali, wale ambao walikuwa hawampi heshima shetani, hawamwabudu shetani, waliweza kuishi chini ya ulimwengu ambao mtawala wake ni shetani wao pasipo kumkubali shetani? Hebu tafakari haraka haraka. Tafakari haraka haraka. Hii itakusaidia sasa kupata kujua kile ambacho Mungu alifanya na kupata ujasiri wa kimaombi unapoenda kwa haki yako kupitia damu ya Kristo. Amen. Waliwezaje kuishi kina Musa ambao walimkataa shetani, kina Ibrahim walimkataa shetani, kina Enoko walimkataa shetani, kina Isaka walimkataa shetani? Waliwezaje kuishi chini ya ulimwengu ambao mtawala wake ni nani? Ni shetani, na wakaweza kutembea vizuri na wakaweza kula vizuri. Wanakula vitu ambavyo viko chini ya mtawala anayeitwa nani? Shetani. Waliwezaje kuishi? Waliwezaje kuishi? Maana yake kwa tafsiri nyingine, unaishi kwenye nchi ya Tanzania, yani kwa jinsi ya kimwili unaishi kwenye nchi ya Tanzania ambayo ina sheria na kanuni na taratibu za kuishi ndani yake, ya kwamba ukivunja taratibu na kanuni ama na sheria za nchi utafungwa. Sawa? Chini utawezaje kuishi wakati huo unavunja katiba ya nchi na watawala wanaosimamia hiyo nchi wasikumbue? Mwangalie jirani yako, mwambie sio rahisi. Mwangalie tena, mwambie sio rahisi. Hajakuelewa tena, mwambie sio rahisi. Lakini hao waliotangulia waliwezaje? Waliweza kwa damu. Sawa eh? Damu ya nani? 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 Kwa hiyo hawakuweza kuingia patakatifu wala sauti yao kusikiwa isipokuwa wameenda mbele za Mungu kwa njia ya damu za wanyama. Walikuwa wanachinja wanyama, wakienda kwenye ibada lazima achinjwe mnyama, damu imwagwe. Ile damu ikimwagika, Mungu aikumbuke damu aliyoimwaga kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Hawa watu dhambi zao zifanye nini? Dhambi zifanye nini? Zifunikwe. Walikuwa wasamehewe, zile dhambi zilikuwa zafanya nini? Zilikuwa zinafunikwa. Alafu wanapata unafuu, wanapata angalau maisha ya hiyo siku na siku nyingine na siku nyingine tena, wakitaka kwenda tena hivyo hivyo. Kwa hiyo kila siku, kila majira unapoenda kwenye ibada, hawawezi wakaenda, hawana uwezo wa kukubaliwa wao binafsi pasipo nini? Pasipo damu. Kwa maana maandiko yanasema hata katika agano la kwanza palikuwa hapana ondoleo bila nini? Bila kumwagika damu. Damu ambazo zilikuwa zinamwagika zilikuwa ni damu za wanyama, zilikuwa ni damu za ndege, zilikuwa ni damu za njiwa, zilikuwa ni damu za wanadamu, ambapo maandiko yanasema hazikuweza kabisa kumkamilisha mtu anayefanya nini? Anayeabudu. Haziwezi kumkamilisha. Ndio maana yake zilikuwa zinafanya nini? Zinafunika. Umetenda dhambi, unaenda kutoa sadaka shivyo ya ng'ombe ama mwana kondoo, alafu ile dhambi yako inafunikwa, unaonekana angalau ni msafi msafi. Ulikuwa unaomba nini? Anaomba chakula. Kwa neema, chini ya utawala wa mtawala mwingine, Mungu anakupa neema ya kupata kitu ambacho usingestahili wewe, kwa sababu uko chini ya himaya ya mtu mwingine, ila unapewa kwa neema kwa sababu ya damu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo damu hivyo ndio iliyokuwa inatumika. Baadaye sasa Mungu akaona haitoshi, akaamua kuitoa nafsi yake, akaamua kumnyang'anya ibilisi au watu. Atamnyang'anyaje? Sheria inafunga Kwa sababu aliuziwa. Kwa hiyo ikalazimisha amnunue huyo mtu tena. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwa damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila nini, wa kila taifa, na kuendelea na kuendelea na kuendelea, akamnunulia kwa damu yake. Sasa sikiliza, ikiwa ni Adamu tu ndio aliyetuuza, fikiri ya kwamba wewe na mimi ambaye tumeuzwa na baba zetu, maisha yetu yakawa chini ya mfumo ya utawala wa shetani, kwa sababu tumefanya nini? Tumeuzwa. Na tukikaa chini ya huo mfumo, sio hivyo tu, tunawakuwa wafungwa. Yaani sio kwamba tu niko chini ya shetani. Unapokaa chini ya utawala wa giza unakuwa mfungwa chini ya huo utawala. Labda nisome hivi. Angalia kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya anasema hivi, angalia Isaya 49 ule mstari wa 24. Kwa nini tulikuwa tunaiachilia damu ya Yesu? Kwa nini tulikuwa tunaiachilia damu ya Kristo Yesu? Kwa nini tulikuwa tunaachilia damu kwenye mfumo wetu wa kiuchumi? Wakati fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na maandiko yanathibitisha hayo. Lakini kwa nini tulikuwa tunaachilia damu ya Kristo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tulikuwa tunaiachilia damu ya Kristo? Umefika 24 anasema hivi: je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hebu sema, jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Nataka ulione lile neno pale halali. Hebu sema halali. Tafsiri yake ni nini? Mfungwa aliyefungwa kwa nini? Kwa uhalali. Yaani shetani anayo haki. Shetani anayo nini? Anayo haki. Huyu ni mfungwa ambaye amefungwa kwa uhalali kabisa. Shetani anayo haki. Na kama shetani anayo haki, hauwezi ukakemea, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna nini? Kuna uhalali. Yaani hivi, niliwahi muombea mtu. Na huyu mtu wakati namwombea alikuwa ni binti. Alikuwa anateswa na jini mahaba. Lakini ameokoka kabisa. Na lakini hiyo hali bado imeendelea kumsumbua. Ikafika mahali akiombewa sana, hiyo hali inamtesa sana. Yaani akienda kwa watumishi mbalimbali, akiombewa ile sana, usiku huo ataota hicho kitendo kinafanyika sana. Na mbaya zaidi, ataota anayefanya hicho kitendo amevaa sura ya yule aliyekuwa anamuombea. Kwa hiyo alipokuja kwangu akaanza kunieleza na kuniambia ya kwamba nimefanya hivi, nimeenda hivi, nimeenda huku, nimetafuta maombi huku na huku na huku na huku na hivi na hivi, lakini nikiombewa sana inakuwa hivi sana. Swali ambalo la kwanza nilijiuliza kabla ya kumwombea, kwa nini akiombewa inakuwa sana? Jibu ambalo kwa haraka ambalo unaweza ukalipata ya kwamba shetani anataka akuonyeshe ya kwamba huyu ni mali yangu. Na ndio maana inakuwa hivyo. Au tafsiri nyingine ya kwamba nina uhalali kisheria ya kumiliki mtu huyu. Sasa wewe unajifanya kuomba, omba. Ukimaliza kuomba nitakuonyeshea kwamba ni wa kwangu. Kwa hiyo namna ya kuweza Namna ambavyo ilitumika kumsaidia huyu mtu, sikumwombea. Cha kwanza nilitafuta ya kwamba uhalali ni nini? Mungu, je, huyu mtu uhalali umetokea wapi? Na hii imeshatokea mara kadhaa. Siku moja Mungu akaniambia mnunue, nikamwambia nitamnunuaje sasa? Kwa hiyo nikaanza kumnunua kupitia damu ya Kristo Yesu, ya kwamba ninamnunua fulani kwa damu ya Kristo. Ninamnunua, nanunua hichi, nainunua nafsi yake. Ameokoka, nafsi yake ndio imebanwa. Kwa hiyo nikaanza kumnunua. Nilipomnunua mapepo yakalipuka. Mapepo yalipolipuka, watu kaanza kunyang'anyana, mwache mke wetu, mwache mke wetu. Na mimi tulikabidhiwa na hela ilitolewa, na mimi naambia nawalipa kwa damu ya Yesu. Baada ya kufanikiwa kulipa kwa damu ya Yesu, yale majini yakamwachia, akawa huru, hayakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka aliokoka, lakini kuna eneo kwenye nafsi yake lilikuwa limebanwa, na walioibana nafsi yake wana uhalali. Unaweza ukawa umeokoka sawa, lakini kwenye nafsi yako, kwenye masuala ya kiuchumi, huna uhalali wa kumiliki hata shilingi milioni 1. Unaishi chini ya neema tu ya kula na kunywa, ambayo hilo ni fungu la watu wote. Ili uweze kupata kama wana uhalali, dawa ya deni sio kukemea. Dawa ya deni ni kulipa. Mwangalie jirani yako, mwambie dawa ya deni ni kulipa. Mwangalie usoni tena, mwambie dawa ya deni ni kulipa. Hiyo ndio maana tunaenda kulipa mahali ambapo tunadaiwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wafungwa ambao ukweli wengine tumefungwa kwa uhalali. Shetani ana haki zote, ana haki zote za mashtaka ya kutushtaki na anao uhalali wa kushikilia uchumi wetu. Kwa nini? Kwa sababu tulienda kwa waganga wa kienyeji wenyewe, tukauza, tukachanjwa chale wenyewe, tukafanyiwa hivi wenyewe, tukiwa na akili timamu tukaenda kuabudu miungu mingine, tukiwa na akili timamu tukapeleka vitu mbalimbali kwenye makaburi ya watu waliokufa, tukauza uchumi wetu kwenye madhabahu ya giza, tukauza uchumi wetu. Na baada ya kuuza uchumi wetu hivyo, maana yake tunakuwa hatuna uwezo wa kumiliki tena, isipokuwa ufanye agano na damu ya Kristo, upate uhalali tena wa kuitumia hiyo damu ya Kristo kwa ajili ya kuanzisha majira mapya kwenye mfumo wa kiuchumi. Haleluya. Hebu sema kuanzisha majira mapya. Rudia tena. Ndio maana Mungu wakati anawatoa Israeli kutoka kwenye nchi ya Misri, hakuweza kuwatoa hivi hivi mpaka alimchinja nani? Alimchinja mwana kondoo. Kumbuka, kwa nini usijiulize swali? Si aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba kila mtu na amchukue nani? Mwana kondoo. Ndio ile Pasaka ya kwanza. Lengo ilikuwa inatafutwa nini? Damu. Na akawaambia waeke ile damu kwenye bakuli. Alafu wakaichukua, alafu endo wakaipake kwenye miimo ya nini? Ya milango. Ili yule mharibu anapokuja akiona ile damu anafanya nini? Anaiacha hiyo nyumba, inasalimika. Sio kwa sababu ya wale watu walioko kule ndani, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile damu. Mwanzo pale alichinja mwanakondoo vivyo hivyo. Alafu unaona tena na huku anawaambia wachinje waipate damu. Alafu anawaambia hapa ndio itakuwa ni mwanzo wa miaka kwenu. Kalenda yao ikabadilika. Na kilichosababisha kalenda yao kubadilika ni lile agano ambalo lilipitishwa pale la damu, likabadilisha historia. Ukaanza kwa mwanzo wa miaka, mwanzo wa siku, mwanzo wa miezi. Kwa nini? Wanaingia kwenye wakati mpya ambao hautafananishwa na wakati mwingine wowote wa watu wengine wowote wa dunia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukaingia kwenye wakati mpya, kwenye majira mapya. Kama uko kwenye kalenda ya Tanzania, leo ni tarehe 1, kalenda yako ianze kalenda nyingine ya Mungu aliye hai, ya kwamba kuanzia leo mimi Lucas kwenye mfumo wangu wa kiuchumi umebadilishwa. Hauendi kama ukoo Mwaliema ulivyopanga, unaenda kama mbingu zilivyokusudia. Haleluya. Hauendi tena kama ukoo wa Laizo ulivyopanga. Hauendi tena kama ukoo wa Mosha ulivyopanga. Unaenda kama madhabahu ya mbinguni ilivyoratibu kwa habari ya uchumi wako. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwa ajili ya Mungu. Hatuishi kwa ajili ya koo zetu. Tunaishi kulitumikia kusudi la Mungu aliyetuita. Kwa lazima tuende na uchumi wa mbingu, sio uchumi ambao uko kwenye familia zetu. Uchumi ulioko kwenye familia zetu unaratibiwa na mabwana wengine. Tunataka uchumi ulioko kwenye madhabahu ya mbinguni ili tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu chini ya uchumi wa kimbingu katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka historia mpya. Sema nataka historia mpya katika jina la Yesu. Sema. Sema. Leo inawezekana kwenye mfumo wa kwenu hawaruhusu watoto wa kiume wafanikiwe wao matajiri, lakini tunataka kufanikiwa chini ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Inawezekana mfumo wa kwenu hauruhusu watoto wa kike wamiliki ardhi. Oh, nenda kwenye mfumo wa kimbingu. Wakati Mungu anakuleta hapa duniani hakuangalia jinsia yako, lakini alikuleta kwa kazi maalum na kwa kusudi. Na kama aliweka ardhi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao waliwekewa ardhi juu ya uso wa nchi kwa ajili ya kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya Kristo Yesu nabadilisha mfumo wa maisha yangu. Kwa damu ya Kristo Yesu. Kwa damu ya Kristo Yesu. Kwa damu ya Kristo Yesu nabadilisha mfumo wa maisha yangu. Sitakuwa kama walivyo kwenye familia yangu. Sitakuwa kama walivyo kwenye ukoo wangu. Sitaonekana kama wanavyoniona. Natangaza nyakati mpya. Natangaza mwanzo mpya. Natangaza majira mapya. Natangaza majira mapya. Natangaza majira mapya. Inawezekana historia hairuhusu, lakini mbingu zinaruhusu. Inawezekana historia ya kwenu hairuhusu. Nasema kama Mungu amesema ndio, hakuna wa kupinga katika jina la Yesu. Hakuna wa kupinga katika jina la Yesu. Hakuna wa kupinga katika jina la Yesu. Hakuna wa kupinga. Hakuna wa kupinga. Inawezekana historia ya kwenu inakataa kabisa kabisa. Wako ambao wamewekwa kwa walinzi na wasimamizi, ambao kazi yao ni kusimamia mifumo ya kwamba mtu yoyote aliyeokoka ambaye hawezi akatii masharti yaliyoko kwenye boma hili asifanikiwe. Na hiyo miungu iko inayosimamia. Wako mabwana wanaosimamia ya kwamba huyu mtu asipotoa chakula kwa wazee, asipowapa mababu pombe, asipowapa mababu nafaka, asipoenda kuchinja mwisho wa mwaka, asifanikiwe kiuchumi. Nasema hata kama wako wasimamizi, siku mbingu zinazosimama upande wetu. Naitaka kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Naitaka kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Kalenda ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako, sehemu nyingine zote panaweza pakawa na giza, lakini kwenye maisha yako patakuwa na nuru. Inawezekana wengine wote wasiuze, lakini kalenda ya Mungu inapobadilisha mfumo wako wa kiuchumi, utauza tu. Utauza tu. Nasema utauza tu. Nasema utauza tu. Nasema utauza tu. Nasema utauza tu kwa damu ya Kristo. Haleluya. Haijalishi wapi umewekwa. Haijalishi. Zekaria 9:11, kwa habari zako wewe na kwa damu ya agano lako. Oh, damu ya agano langu, damu ya Kristo Yesu.
Damu ya agano lako ni damu ya Kristo Yesu. Oh, hebu sema damu ya agano langu ni damu ya Kristo. Oh, kwa sauti sema damu ya agano langu ni damu ya Kristo Yesu. Ah, haijatosha. Ibilisi hajasikia, mizimu haijasikia, watawala wa giza hawajasikia, oh, waliokushikilia hawajasikia, hawajasikia. Watangazie. Hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza, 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 mtangazie shetani na kwamba damu ya Kristo Yesu ndio damu yangu ya agano. Damu ya Kristo Yesu ndio damu yangu ya agano, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe aliyotoa baba yangu, sio damu ya kuku aliyotoa babu yangu, sio damu ya mtoto mchanga aliyotoa mama yangu kwenye madhabahu ya giza. Oh, iko damu ya agano, damu ya Kristo Yesu, damu ya Kristo, damu ya Kristo. Jesus. Kwa habari zako wewe, kwa habari zangu mimi Lucas, na kwa damu ya agano langu, Mungu anasema atawatoa wafungwa wangu walioshikiliwa kwenye shimo. Kwa habari zako wewe na kwa damu ya agano lako, damu ya Kristo Yesu, Mungu atawatoa wafungwa. Kitu chako ambacho kimekuwa ni mfungwa, inawezekana ni nyota yako, inawezekana ni uchumi wako, inawezekana ni maisha yako ya mafanikio, inawezekana ni ajira yako. Oh, kwa damu ya Kristo Yesu iliyomwagika pale Calvary, ikatia muhuri ya kwamba Yesu Kristo kwa damu ile, yeye ni Alfa na Omega. Awe Alfa kwenye mfumo wa maisha yako ya kiuchumi, awe Omega kwenye mfumo wako wa uchumi wako, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa habari zako wewe, my Jesus, na kwa damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo, katika shimo lile lisilo na maji. Kwa habari zako wewe na kwa habari ya damu ya agano, damu ya agano lako, damu ya agano lako, damu ya agano lako, ninawatoa, nimewatoa wafungwa, nimetoa wafungwa, nimetoa wafungwa, nimetoa wafungwa kwa damu ya agano. Anasema nimetoa wafungwa kwenye mashimo kwa damu ya agano. Ametoa wafungwa kwenye mashimo. Inawezekana uko kwenye mashimo, uchumi wako uko kwenye shimo kabisa, uko kwenye shimo lenye giza. Oh, nyota yako iko kwenye shimo lenye giza, wewe ni mfungwa. Anasema kwa damu ya agano ametoa, ametoa, amekutoa, anaitoa nyota yako, anaitoa nyota yako kwenye shimo, kwenye shimo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Historia mpya inaenda kuanza, historia mpya inaenda kuanza. Haijalishi umepita kwenye maisha ya njaa ya namna gani, haijalishi umepita kwenye madeni ya kiwango gani, haijalishi umekuwa mtumwa wa kiwango gani, historia mpya. Oh, inawezekana hata jina lako ni jina ambalo limebeba utasa, lakini historia mpya inapokuja haiangalii jina lako. Historia mpya inapokuja haiangalii jina lako. Historia mpya inapozaliwa kwenye maisha ya mtu haiangalii jina lako. Historia mpya inapozaliwa kwenye maisha ya mtu haiangalii wewe ni nani, umetoka wapi. Historia mpya inapokuja inapindua visivyopinduka, inapindua visivyopinduka, inabadilisha visivyobadilika, inabadilisha visivyobadilika, inabadilisha visivyobadilika. Iko misingi iliyowekwa na uimara. Oh, ziko madhabahu ambazo zimejengwa kwenye uimara. Historia mpya inaponyanyuliwa, nasema inatikisa visivyotikiswa, inatikisa yale machoka ambayo katika historia yajaguswa, katika historia ya kifamilia yajaguswa. Inagusa zile madhabahu ambazo ulimwengu wa giza wanajua kabisa ya kwamba huyu mtu haiwezekani kubadilika. Historia mpya inapokuja, inakuja na mamlaka nyingine tena, inakuja na mamlaka mpya.
Inakuja na mamlaka mpya. Inakuja na mamlaka mpya. Huu ni utawala wa Kristo. Huu ni utawala wa Kristo. Huu ni utawala wa Kristo. Lazima kuzimu iseme Kristo ndiye anayetawala. Lazima kuzimu waseme huyu ni Kristo anayetawala. Waganga wa kienyeji waliokushikilia wapige saluti kwa Kristo, waseme huyu ni Kristo anayetawala. Oh, waseme huyu ndio yule anayetawala. Oh, walioweka mila kwenye maisha yako, walioweka mipaka kwenye maisha yako, walioweka beria kwenye maisha yako, wapige saluti waseme huyu ni Kristo, huyu ni Kristo, huyu ni Kristo, huyu ni Kristo. Wale waganga ambao walikuwa wako kwa mfalme ambaye alikuwa anatawala, wale waganga walishindwa kusimama mbele ya Mungu wa Israeli. Wakasema, wakamwambia mkuu wao, hichi ni chanda cha Mungu, huu ni mkono wa Mungu wa Israeli. Sisi ni waganga ni sawa, tumefanya sisi tulivyoweza ni sawa, lakini tumeshindwa. Huu ni mkono wa Mungu. Huyu Musa ana Mungu aliye hai, huyu Musa ana Mungu aliye hai. Lazima hizo madhabahu walizozitumikia kukushikilia zipige saluti kwa Kristo, lazima zipige kelele kwa Kristo. Waanguke chini. Rabashakaria masia ropoposonaria makasia rikarabakoseketeria masia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ziko madhabahu zisizotikisika. Oh, damu ya Kristo ni kitu kingine. Ziko madhabahu zisizotikisika. Naizungumza damu ya Kristo ni kitu kingine. Damu ya Kristo ni kitu kingine. Ziko madhabahu zisizotikisika. Naizungumza habari ya damu ya Kristo. Oh, ina uwezo wa kutikisa vile visivyotikisika. Ina uwezo wa kubomoa yale yaliyojengwa. Ina uwezo wa kushuka kuzimu, kufuatilia uhai wa mtu uliofichwa kuzimu, uhai wa mtu uliowekwa kuzimu, uhai wa mtu uliowekwa kuzimu, nyota ya mtu iliyowekwa kuzimu. Ina uwezo wa kupita kwenye madhabahu za miungu mbalimbali, ina uwezo wa kupita kwenye miungu mbalimbali, iende ikatoe nyota yako huko. Ina uwezo wa kupita kwa wale wanaoshikilia nyota, ina uwezo wa kupita katikati ya mafrimason, ina uwezo wa kupita katikati ya Freemason, katikati ya watu wanaokula kupitia nyota yako, katikati ya wanaokula wananufaika, wanafaidika. Oh, damu ya Kristo Yesu, damu ya Kristo Yesu, my Lord, damu ya Kristo Yesu juu ya majoka yasiyotikisika, damu ya Kristo Yesu juu ya mamlaka zenye nguvu zinazotawala juu ya dunia, damu ya Kristo Yesu juu ya mamlaka zenye nguvu. My God, my Jesus, my Jesus, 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 damu ya Kristo Yesu juu ya yule bibi wa mambo ya uchawi aliyejivuna ya kwamba yeye ni mchawi, ambaye amejivuna juu ya nguvu alizonazo, ya kwamba nimesema huyu mama hata kaa atoke, nimesema ya kwamba huyu baba hata kaa atoke, nimemweka kwenye viganja vya mikono yangu, nimemweka kwenye mikono yangu, na miliki mimi maisha yake, mimi ndio ninapanga ale nini, anywe nini, atembeaje. Ninaisema damu ya Kristo Yesu ina uwezo juu ya kupiga huyo bibi wa huyo uchawi. My God, my Jesus, my Jesus. Itia damu ya Kristo, ita hiyo damu, ita hiyo damu. Ni damu ya agano, ni damu ya agano, ni damu ya agano, imebeba nguvu na uwezo. Itia hiyo damu, utaona kinachotokea. Itia hiyo damu, utaona kinachotokea. Itia hiyo damu. Unapoita hiyo damu, oh, wanapoteza uhalali. Ukija kugusa mafuta, ukija kutiwa mafuta, oh, nira zinakatika, nira zinakatika, vifungo vya Masikini vinakatika, laana za mizimu na mababu na mabibi na yale maombi ya kinyume ulioombewa na maadui zako, utaona yanapinduka na kurudi kwao. Yes, itie damu. Ita damu, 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 ita damu. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Yes. My God. My God. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda yule joka anayetawala uchumi kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda yule joka anayetawala uchumi kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda yule joka anayetawala uchumi kwa damu ya mwana kondoo. Na wewe mshinde yule joka anayetawala uchumi, huyo dragon anayetawala uchumi, huyo joka mwenye vichwa saba anayetawala uchumi. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao mshinde kwa damu ya mwana kondoo. Nao mshinde kwa damu ya mwana kondoo. Wewe joka anayetawala uchumi, wewe joka anayetawala uchumi, wewe joka anayetawala mfumo wa kiuchumi, anayetawala mfumo wa kiuchumi, Yesu anashindwa. Yes. Ongeza sauti yako. Itia damu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Bado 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 bado. Unapoitia damu ya, nataka uitie damu ya Kristo. Hata jirani yako asikushinde kwa sauti. Itie damu ya Kristo, hata jirani yako asikushinde kwa sauti. Utaona moto unaenda, utaona moto unaenda. Hii ndio utaijua siri iliyoko kwenye damu, kwa sababu kuna watu wananunuliwa hapa. Oh, kuna watu wananunuliwa hapa. Kuna watu wananunuliwa hapa. Achilia hiyo damu, achilia, achilia, achilia. Achilia, ongeza. Ongeza. Nataka kuomba ombi la kumnunua mtu. Oh, mairikaria mashekete lerai kontoria masia aria mashakaraba bosenderia masia. Nataka kumnunua mtu, nataka kumnunua mtu kwa damu ya Kristo Yesu. Oh, nataka kununua mtu hapa. Oh, kuna nyota lazima inunuliwe. Kuna nyota mtu lazima inunuliwe hapa. Oh, kuna mtu lazima anunuliwe hapa, kwa sababu maisha yake ya kiuchumi sio maisha yake ya kikusudi, maisha yake kufanikiwa kwake kiuchumi. Oh, ndipo Mungu alipofunga kusudi lake kwake. Oh, kupitia kufanikiwa kwake, kupitia kufanikiwa kwake. Robo shandaria bosaya. Endelea kuita damu ya Kristo. Endelea. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda, ongeza. Ongeza. Namtamani baba mmoja ongeza sauti yake. Yatosha kukaa hapo. Yatosha uchumi wako kushikiliwa hapo. Natamani kijana mmoja aikiri damu ya Kristo kwenye mfumo wake wa kiuchumi. Oh, natamani msichana mmoja aliyochoshwa na umasikini, aliyochoshwa kukaa kwenye mikono ya shetani, aliyochoshwa kukaa kwenye mikono na ufalme wa giza, achukie, achoke, achukie, adai maisha, adai maisha tena kwa damu ya Kristo Yesu. Yes, ongeza. Nenda. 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 My God. My God. Nataka kuingilia vita. Nataka kuingilia vita. Nataka kuingilia vita. Nataka kuingilia vita. Oh, ita hiyo damu. Endelea, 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 endelea. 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 Endelea, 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 endelea. Ita, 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 ita. Ita damu ya Kristo, ita damu ya Kristo, ita. Ita, ita, ita damu ya Kristo, ita damu ya Kristo. Yes, kuna watu nataka tuwanunue. Kuna watu tunataka kuwanunua. Yes, yes. Endelea. Kuna mtu bado. Kuna mtu bado. Natamani afike. Yes, nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu.
Utaona moto ukipita wa Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo hujawahi kuona. Utaona mafuta yakigua yakiwa moto. Utaona mafuta yakiwa moto. Utaona mafuta yakiwa moto, kwa sababu kuna mtu ameshikwa kwa nira za chuma. Oh! Miungu ambayo inatawala, oh, ni miungu ya chuma na ndio inayotawala maisha yake. Amefungwa kwa pingu za chuma, amefungwa kwa pingu za chuma, amefungwa kwa minyororo ya chuma, amefungwa kwa makufuli ya zamani kabisa, tena yana kutu, yatakutana na moto, yanakutana na moto, yanakutana na moto, yatakutana na moto, yanakutana na moto, yatakutana na moto. Yes, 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 yes. My God, my God, Jesus, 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 Jesus. Kuzimu wametuma majeshi yao. Kuzimu wametuma majeshi yao. Kuzimu wametuma majeshi yao kwa ajili ya mtu aliyoko hapa. Wametuma majeshi kwa ajili ya mtu aliyoko hapa. Oh, maana tayari kuna vitu vimepinduka. Tayari kuna vitu vimeanza kupinduka. Wametuma namna labda watu wamsaidie. Oh, haiwezekani, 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 haiwezekani. Ninaita majeshi ya malaika, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli na majemedari wa majeshi ya kimbingu kwa jina la Yesu. Malaika Mikaeli na malaika huyo mama, wale malaika waliowekwa kwa ajili ya huyo mama, wale malaika waliowekwa kwa ajili ya huyo mama, wale malaika waliowekwa kwa ajili ya huyo mtoto, wale malaika waliowekwa kwa ajili ya huyo baba, wale malaika waliowekwa kwa ajili ya msichana, washuke upande wake sasa, upande wake sasa, upande wake sasa, upande wake sasa. Yes, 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 yes. Oh my God, my God, my God, my God. Misingi inatikiswa, misingi inatikiswa, misingi inatikiswa. Tetemeko linapita paka kwenye malango, tetemeko linapita paka kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango ya ukoo. Oh, ukoo wa Laiza wanaachia, ukoo wa Molele wanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Madhabahu iliyoko kule Kilimanjaro inayomiliki maisha ya mtu aliyoko hapa inaachia kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ule mzimu wa babu, oh, ule mzimu kwa jina la Yesu unakufa, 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 unapoteza uhalali wa kumiliki, uhalali wa kushikilia kwa damu ya Kristo Yesu. Yes, yes, yes. My God, my Jesus. Yes. Malaika wanaimba, malaika wanaimba. Nasikia moto umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, moto umewaka. Oh, damu, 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 damu. Nanyunyiza uhai juu ya watu hapa. Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu kwenye kila kiti, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu mpaka kule nyuma, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu kwenye kila kusudi la mtu, nanyunyiza damu kwenye nyota ya mtu ilipo, nanyunyiza damu kwenye mikono, nanyunyiza damu, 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 damu. Yes, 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 yes. My God, kuna watu nyayo zao zinawaka moto. Rasakata ramasakata, kwa sababu kuna nguvu ya kutawala ambayo iliwekwa kwenye miguu yao, ya kwamba mahali popote nyayo za miguu yao zinapokanyaga na kuwa wamepewa kutawala. Sasa moto unawaka. Ardhi ya mahali hapa imegeuka kuwa moto. Ardhi ya mahali hapa imegeuka kuwa moto wa damu ya Kristo, moto wa damu ya Kristo, moto wa damu ya Kristo, moto wa damu ya Kristo. Yes, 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 yes. My God. Kuna mtu anafukuzwa. Kuna mtu anafukuzwa.
Hafai tena, hafai tena, hafai tena kuwa kwenye hiyo familia, hafai tena. Amekuwa tanzi tayari, amekuwa tanzi tayari, amekuwa tanzi huyo, amekuwa tanzi, amekuwa tanzi, amekuwa tanzi, amekuwa tanzi, amekuwa tanzi, anafukuzwa, anafukuzwa, anafukuzwa mpaka kule nyuma, anafukuzwa, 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 amekuwa tanzi, hafai tena, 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 hafai tena. My God, my God, my God. Ongeza, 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 ongeza. My Jesus. Watu wanafukuzwa kama vile ambavyo Wamisri waliwafukuza wana wa Israeli, ya kwamba wafai, wanapokaa wakikaa hapa watatuangamiza wote. Ameshaleta shida huyo, ameleta shida. Oh, kuna mtu, oh, hafai tena, hafai tena. Madhabahu inamtapika, madhabahu ya ukoo wa baba yake inamtapika, madhabahu ya ukoo wa baba yake inamtapika, madhabahu ya ukoo wa baba yake inamtapika. Hiyo inamtapika, hiyo inamtapika, hiyo inamtapika, hiyo inamtapika, hiyo inamtapika, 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 inamtapika. Ashiki tena, wafu hawawezi tena, waliokufa hawawezi tena mshika, waliokufa hawawezi tena, hawawezi tena, hawawezi tena, hawawezi tena, hawawezi tena. Madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka. Ribo sheteria masia. Yes. My Jesus. Hatufai, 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 hatufai. My Jesus. Ongeza, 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 ongeza. My God, my God, my God, my God. Oh, kuna mtu alichukuliwa mateka na amewekwa katikati ya majemedari wa giza. Oh, Bwana mkubwa anakufuata, Bwana mkubwa anakufuata, Bwana mkubwa anakufuata, Bwana mkubwa anakufuata. Oh, huyu ni kondoo. Oh, huyu ni mwanapunda aliyefungwa. Ni mwanapunda ambaye Bwana anaacha naye. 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 Bwana anamfuata mwenyewe. Yes, anafuatwa, anafuatwa, anafuatwa katikati ya makomando wa giza. Anatolewa huko, anatolewa huko, anatolewa huko. Bwana anaacha naye, Bwana anaacha naye, Bwana anaacha naye. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My God. Jesus. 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 Baba, ninamnunua huyu mtu kwa damu ya Kristo. Namnunua, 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 namnunua kwa huyo mganga aliyemchanja chale. Namnunua kwa damu ya Kristo Yesu. Namnunua kwa huyo mganga aliyemchanja chale. Namnunua, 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 namnunua. Natuma damu ya Kristo kwa huyo mganga. Natuma damu ya Kristo kwa huyo mganga. Namnunua, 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 namnunua kwa damu ya Kristo. Namnunua kwa huyo mganga. Namnunua kwa huyo mganga. Hebu itia damu ya Kristo. Ita damu. Ita damu. Oh. Mayoro sekretari mashi. My God.
Wewe mganga uliyemchanja chale, namnunua huyu mtu, namnunua kwa damu ya Kristo, namnunua kwa damu ya Kristo, namnunua kwa damu ya Kristo, namnunua huyo mama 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 kwa damu ya Kristo, namnunua huyo baba kwa damu ya Kristo, namnunua huyo msichana kwa damu ya Kristo, namnunua huyo mtoto kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, namnunua, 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 namnunua kwa damu ya Kristo. Jesus. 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 Rasha koria masiha. Rikoria mashanda raba koria mas. Rikorobo koshekete. Kwa jina la Yesu nageuza mafuta haya kuwa moto. Nageuza mafuta kuwa moto. Nageuza mafuta kuwa moto kwa ajili ya nira za chuma. Nageuza mafuta kuwa moto kwa ajili ya mapingo ya chuma. Nageuza mafuta kuwa moto kwa ajili ya nira za chuma, makomeo na makofuri ya chuma. Nageuza mafuta kuwa moto. Nageuza mafuta kuwa moto. Nageuza mafuta kuwa moto wa Roho wa Kristo unaochoma vichaka, unaochoma vichaka, unaochoma vichaka. Nageuza mafuta yakapata kuwa moto wa Roho Mtakatifu kuchoma vichaka, kuchoma na kuyeyusha mapingo na ya chuma, mapingo ya chuma kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Jesus. My God. My God. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele, sio juu, nyosha mbele, nyosha mbele. My Jesus. My Jesus. Sema Bwana Yesu, naikiri damu ya Kristo kuwa damu ya agano kwangu. Naikiri damu ya Kristo kuwa damu ya agano kwangu, kuwa damu ya agano maishani mwangu. Kuanzia sasa, leo hii, mimi fulani, kwa damu ya Kristo, ile damu ya agano, ninajitenganisha leo na kujitoa kwenye kila madhabahu inayomilikiwa na mababa na mababu na mabibi na wahenga walio hai na waliokufa, wale wote wanaomiliki maisha yangu, leo hii najitenga nao kwa damu ya Kristo. Najitenga nao kwa damu ya Kristo. Gusa kitovu. Gusa kitovu chako. Gusa kitovu. Gusa kitovu. Gusa kitovu. Jesus. Sema kwa damu ya Kristo ninajikata kitovu leo. Kwa damu ya Kristo ninajitoa kwenye kizazi cha laana, kizazi cha umaskini, kizazi cha umaskini, kizazi cha mauti. Kwa damu ya Kristo ninajitenga leo na ule mzimu unaotawala kwenye familia, kwenye ukoo. Kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo leo hii ninajitenga na waliokufa, na waliokufa. Ninajitenga na waliokufa. Ninajitenga na kila uchawi niliyofanyiwa. Ninajitenga na kila irizi iliyonishika. Ninajitenga na kila chale niliyochanjwa. Ninajitenga na kila chakula Ninajitoa, ninajitenga na kila aina ya dawa walionipaka kwenye chale, iwe ni nyeusi, iwe ni nyeupe. Leo najitenga kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo. Leo ninajitoa kwenye kizazi cha laana kwa jina la Yesu. Leo ninajitoa kwenye kizazi cha laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mnyororo ulionifunga kwenye madhabahu ya giza, huo mnyororo na ukutanisha na moto wa Kristo Yesu, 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 wa Kristo Yesu. Ile laana iliyowekwa kwa siri kwenye ukoo, kwenye ukoo, hiyo laana na jaribu kwa damu ya Kristo. Najitenga na babu aliyekufa na bibi aliyekufa na wote walio hai walioko kwenye ukoo, wanaotumia uchawi, wanaotumia uchawi, wanaotumia ushirikina, walioteka nyota yangu, walioshikilia hatua zangu, walioshikilia maisha yangu. Leo najitenga na majini mahaba kwa damu ya Yesu. Wale wanaodai leo nawalipa, wapokee damu ya Kristo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga na kila tabia, najitenga na kila tabia iliyokuwa ndani ya babu, iliyokuwa ndani ya baba, iliyokuwa ndani ya mama, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo. Hebu jitenge, jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia, jitenge, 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 jitenge. Jitenge na hizo tabia kwa jina la Yesu. Jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia, jitenge na hizo tabia kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Kristo Yesu. Jitenge, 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 jitenge. Naomba watumishi kadhaa hapa mbele tuombe kwa ajili ya mafuta kwa mara ya mwisho tena. Jitenge, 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 jitenge katika jina la Yesu, ili tunapoingia kwenye ibada ya mafuta utaona moto wa Roho Mtakatifu ukishuka juu ya hizo nira, ukishuka juu ya hizo nira utaona nira zikikatika. Umaskini utaondoka kwako, umaskini ulio roho utaondoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utaona maagano yanabatilika, utaona sheria ya roho ya mauti inabatilishwa kwa jina la Yesu. Baba, tunaachilia roho saba za Mungu aliye hai kama moto kwenye mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Kristo kama moto kuyeyusha tabia, kuyeyusha mapingo, kuyeyusha laana, mikosi, balaa, nuksi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matamko, matamshi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vyovyote vilivyofunga maisha ya watu wako, vyovyote vilivyofunga maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. My Jesus, my God, my God, my Lord. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kataa tabia, tabia zote ambazo tumerithi. Kataa tabia za kurithi kutoka kwa baba yako, kutoka kwa mama yako aliye hai na aliyekufa, kwa jina la Yesu Kristo. Kataa tabia zozote, kataa tabia ulizorithi kwa jina la Yesu.
Kataa uongo, kataa uchawi, kataa wivu, kataa hasira, kataa mauaji, kataa uasherati, kataa uzinzi, kataa ubakaji, kataa ulawiti, kataa kila aina ya tabia. Kataa kwa damu ya Yesu Kristo tabia ambazo tumerithi, tabia ambazo zimeambatanishwa na nafsi zetu, tabia ambazo zimeambatanishwa na nafsi zetu, nazikataa, nazikataa, najikata kitovu kwa damu ya Kristo Yesu, nakata kitovu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Kila tabia iwe ni ulevi, kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu kataa hizo tabia. Unazijua tabia mbalimbali, tamka hizo tabia, sikatae. Iwe ni kukataliwa, kataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa hizo tabia, kataa hizo tabia, kataa hizo tabia, kataa hizo tabia, kataa hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kataa hizo tabia, kataa hizo tabia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kataa hizo tabia, kataa hizo tabia kwa jina la Yesu. Nenda viwango vingine, tunamalizia. Nenda viwango vingine, tunaingia kwenye ibada ya mafuta. Ongeza, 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 ongeza katika jina la Yesu Kristo. Utaona minyororo inakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wakiguswa na mafuta mapepo yatalipuka. Wengine hawajawahi hata kulipuka mapepo, wakijiona ya kwamba wako salama. Oh, wanaenda kukutana na mafuta ambayo yamebeba moto kuyeyusha ile misingi mizito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lazima falme zote na mamlaka za kipepo lazima zipinduke, lazima zipinduke, lazima zipinduke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Kristo Yesu katika Agano Jipya lina uwezo wa kupindua falme zote, mamlaka zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za ushirikina, madhabahu za magonjwa, madhabahu za masikini, kwa jina la Yesu Kristo tunaziangusha kwa damu ya Yesu, tunaziangusha kwa damu ya Yesu, tunaziangusha kwa damu ya Yesu. Maagano yote ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo tunayaangusha kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Maagano yote, maagano ya damu, maagano ya sadaka, maagano ya viapo, maagano ya viapo, maagano ya viapo, maagano ya ibada za kisanamu kwa jina la Yesu zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa
Shikilia na sadaka yako wakati unaomba hayo maombi. Shikilia na sadaka yako, shikilia na ile sadaka yako kwa jina la Yesu Kristo. Piga sadaka zote kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sadaka zote kwa jina la Yesu ambazo wameingia nazo maagano kukushika kwenye umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hiyo sadaka ikawe kielelezo kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo sadaka ikawe kielelezo kwenye ulimwengu wa roho, ikakumbusha ile sadaka ya damu ya agano la Kristo Yesu, ili madhabahu zote za kuzimu zikapate kuanguka, zikapate kuanguka, zikapate kuanguka. Falme zao kwa jina la Yesu zikaanguke, miungu yao kwa jina la Yesu ikaanguke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa wamekaa kwenye ndoa yako, ikiwa wamekaa wameweka kiti chao, wameweka madhabahu yao kwa jina la Yesu kwenye biashara yako, huko walipo, moto wafate, moto wafate, moto wafate. Hatutakaa tena kwenye agano la umasikini, maana tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ile huzuni haipo tena, sawa sawa na Ufunuo ile sura ya 5. Oh, kwa jina la Yesu. Na Yohana alipoona ya kwamba hakuna mmoja atakayefungua kile kitabu, oh, na kufungua mihuri zake, na kufungua mihuri zake, na kufungua mihuri zake, akahuzunika, akalia, akaambiwa usiogope, maana yupo Simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo aliyekuwa mfano kama vile amechinjwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akafungua kile kitabu na mihuri zake, nao wakasema, wakaimba wimbo mpya, wakaimba wimbo.
Mpya ya kwamba wastahili wewe mwana kondoo kutoa kikombe hicho, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu. Kupitia mafuta hayo, kamiliki juu ya nchi, kamiliki juu ya nchi, kamiliki juu ya nchi. Nguvu ya giza iliyokukamata ili usimiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu. Maagano ya kipepo yaliyokukamata usimiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu, na yakutanisha na moto juu ya hayo mafuta, na yakutanisha na moto juu ya hayo mafuta, na mtoa kwenye madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya umasikini kwa jina la Yesu. Toka hapa haraka, toka hapa haraka, toka hapa haraka. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye hiyo madhabahu ya kichawi, na kutoa kwenye hiyo damu ya agano ya kiganga, na kutoa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ni moto, hiyo madhabahu wake moto, madhabahu iliyokamata afya yako, madhabahu iliyokamata biashara yako, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kibali kilichoondolewa kwenye paji la uso wako, kibali cha kibiashara, kibali cha kindoa, kibali cha kimaisha, kibali cha kukataliwa, kwa jina la Yesu wakakubadilishia kwenye ulimwengu wa roho, hicho kibali kirudi kwa jina la Yesu. Pepo lolote lililokaa kwenye uso wako liondoke haraka, toka haraka, toka shia uso wake, toka shia uso wake, toka shia maisha yake, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali chake. Ni moto kwenye ulimwengu wa roho, ni moto kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu za kuzimu zinaachia leo, zinakatika, zinakatika, zinakatika. Falme za giza zinaachia kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu zinaachia, madhabahu za giza zinapinduka kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Moto kwenye hayo mafuta, moto kwenye hayo mafuta, moto na koleza moto kwenye ulimwengu wa roho, na koleza moto kwenye ulimwengu wa roho. Fire, fire. Rapashanda rabas, rapashaka rabasaka, yema rabasaya, makarabasaka, kwa jina la Yesu. Zinaachia, zinaachia, zinaachia waliokunyoa usiku. Oh, kwa jina la Yesu wanaachia nywele zako, wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako kwa jina la Yesu. Toka achia, toka achia, achia fikra zake, achia fikra zake, achia fahamu zake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, achia fikra zake kwa habari ya biashara, anayefikiri biashara kubwa, makampuni makubwa, anayefikiri kwa ajili wengi, achia, achia, achia moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Madhabahu ya uchawi ikuachie, madhabahu ya giza ikuachie, mizimu ya ukoo ikuachie, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Achia usikivu wake, achia macho yake Roni, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake, moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni ambao ameiba pochi yake kwenye ulimwengu wa roho, achia haraka, achia haraka, achia haraka, fire, fire, fire kwa jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Ni amri kwenye ulimwengu wa roho, wala sio ombi, maana tumenunuliwa kwa damu ya agano, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, ili tukamiliki na kutawala juu ya Uso wa nchi kwa jina la Yesu, na akawafanya wote kwa ufalme na makuhani. Achia makuhani wa Bwana, achia wafalme, achia wafalme, achia wafalme, achia wafalme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Mliokamata biashara yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Na mwaga moto kwenye madhabahu, na mwaga moto kwenye madhabahu, na mwaga moto kwenye madhabahu, madhabahu za kiganga na ziyeyusha kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu ya uchawi na ziyeyusha kwenye ulimwengu wa roho. Wanaenda kumiliki na kutawala, wanaenda kumiliki na kutawala kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Malango yanafunguka, malango ya uchumi yanafunguka, malango ya uchumi yanafunguka, malango ya utawala yanafunguka. Oh, kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa na wazo la biashara, malango ya kupata mtaji yanafunguka kwenye ulimwengu wa roho kwa kutiwa mafuta kwa jina la Yesu. Malango ya kupata mtaji kwa jina la Yesu yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka kwa jina la Yesu.